Madhumuni ya kikao hiki ni kuja kuwataarifu uwepo wa tukio hili kubwa na muhimu kwenye mkoa wetu la Toyota Festival 2024. Kwa maana ya mkoa tumeliandaa kwa ajili ya madhumuni kama manne hivi, na la kwanza ni kuhamasisha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi huo. Lakini la pili ni kuendeleza jitihada za kuufungua mkoa wetu wa Ruvuma katika sekta za utalii na katika sekta ya uwekezaji. Na la tatu ni kuleta burudani kwa wanaruvuma na mikoa jirani ambao wataweza kupata fursa ya kushiriki kwenye tamasha hili. Tutalizindua tarehe 22 kwa kutembelea vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu vilivyopo maeneo ya jirani, tukianza na mlima Matogoro, lakini baadaye tutaenda kwenye jengo la historia la mashujaa wa vita ya Majimaji, na baada ya hapo sasa tutaelekea Nyasa kwa ajili ya kwenda kuhitimisha tamasha letu la Toyota Festival 2024 kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa nini tunaenda mpaka Nyasa? Yako mambo mengi serikali imefanya. Kubwa katika hilo ni ujenzi wa bandari kubwa ambayo itakuwa ni kiunganishi baina ya bandari yetu ya Mbambabay na bandari ya Mtwara. Lakini pia kuna barabara ya kilomita zaidi ya 66 imejengwa kutokea Mbinga kuelekea kule ambayo itapita kwenye milima ya Livingstone. Ile nayo ni sehemu nzuri ya utalii ndani ya mkoa wetu. Lakini pia kuna mlima ambao ni chanzo cha maji ya mto Ruvuma, mlima Matogoro, ambao kwetu sisi tunaona ni kivutio kizuri, lakini pia ni sehemu nzuri ya utalii ambapo tunadhani tuutangaze kwa namna hiyo. Lakini pia kwenye historia ya mashujaa wetu wa vita vya Majimaji, nayo ni sehemu ya utalii na kuna kumbukumbu nzuri. Mheshimiwa Rais wakati amekuja ndani ya mkoa wetu amefika kutembelea eneo lile, lakini pia Rais wa Ujerumani naye alifika kutembelea eneo lile. Kwa hiyo tunaona hivi ni sehemu ya vivutio ambavyo ni lazima katika kuelekea kwenye tamasha hilo tuvipitie.
Ruvuma Toyota Festivals ambayo itafanyika mwezi Novemba mwaka huu 2024. Kwa niseme kwamba tumepokea maelekezo na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifungua nchi na jitihada zote, lakini pia maelekezo yako kwa ajili ya fursa hii ambayo itakuwa na manufaa kiuchumi na kijamii kwa mkoa wetu, lakini kwa Watanzania, lakini na kwa wananchi mmoja mmoja.
Lengo la tamasha hili ni kutangaza utalii katika mkoa wa Ruvuma. Kama tunavyojua utalii Ruvuma kuna sehemu mbalimbali, Mount Matogoro, tumekuwa na zoo ambayo iko hapa Ruvuma. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote katika hili tamasha la Ruvuma Toyota Festival.